Mzigo, wewe mzigo, wewe mzigo, katika damu ya Yesu Kristo tunakuwazia mema Bwana, kwa siku ile ile tunakuwazia mema, tukawa watu wapya leo, pokea sifa mbele yetu, pokea sifa na maisha yetu, wastahili peke yako Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imejawa na shukrani, imejawa na shukrani, imejawa na shukrani. Pokea shukrani za mioyo yetu katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia ajira zetu, achia maofisini kwetu, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu ndiye mwema, uliyeko mahali hapa, tunasimama na wewe Bwana, kama uko hapa, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tumekumbuka wiki nzima, tumekuja kwako ili tupate nguvu ya wiki na leo na tatu. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa. Sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia. Sema na sisi Kristo, tuko tayari kusikia. Katika damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wako na nguvu zako, sema nasi Bwana, tuko hapa. Si kwamba tumekosa cha kufanya, tumeomba ile vitu vingi, tumeomba na kupumzika, lakini bado tuko hapa. Wewe na Mungu wetu, katika damu ya Yesu Kristo, wewe na Mungu wetu, ndio maana tuko hapa Bwana. Karibu katikati yetu, karibu mwenye haki, Mungu mwenye nguvu, katika damu ya Yesu Kristo, heshima na utukufu ni kwako, kwa sababu peke yako wastahili Kristo Yesu. Tunakukaribisha katikati yetu. Sema nasi, tuko tayari kuona nguvu yako, tuko tayari kuona nguvu yako. Kristo Yesu Mwokozi, usikie kuomba kwetu katika damu ya Yesu Kristo. Amen. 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 Ukiwa umesimama, ukiwa umesimama, tusome neno la Bwana kutoka kwa Wagalatia. Ukiwa umesimama, tusome neno la Bwana kutoka kwa Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 6 ule mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 7. Nikusemeshe kwa dakika chache vitu vitatu, kama nitaweza kumaliza kwa dakika chache, nataka nikusemeshe vitu vitatu. Jambo la kwanza, nataka nikusemeshe usijidanganye. Jambo la pili, usidanganye. Jambo la tatu, usidanganyike. Jambo la kwanza, usijidanganye. Jambo la pili, usidanganye. Jambo la tatu, usidanganyike. Mambo matatu yanataka kufanana, lakini hayafanani, yana utofauti wake kabisa. Usijidanganye, usidanganye, usidanganyike. Mambo matatu. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 ule mstari wa 7. Na mimi nasoma katika jina la Bwana. Amen. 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 Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadiaki, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Naomba tukae, naomba tukae. Nimesema nataka nikusomeshe vitu vitatu. Jambo la kwanza, usijidanganye, lakini jambo la pili, usidanganye, na jambo la tatu, danganyike. Kujidanganya ni wewe mwenyewe nafsi yako. Kujidanganya ni wewe mwenyewe nafsi yako, au si mtu yeyote, ni wewe mwenyewe. Lakini kudanganywa, anahusika mtu mwingine kusababisha udanganyifu. Lakini kudanganyika ni mazingira. Kudanganyika ni mazingira. Kudanganyika ni mazingira. Na nataka mtazame zaidi kwenye kujidanganya, kwa sababu ya dakika chache nilizo nazo, nataka mtazame zaidi kwenye kujidanganya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wakati mwingi sana tunaishi kwenye maisha ya kujidanganya. Ngoja niangalie namna hii. Mtu anatazama kwenye familia ya kwake, anaona kabisa ya kwamba ili niweze kuvuka mwaka kwa hesabu ya kawaida kabisa, ili niweze kuvuka mwaka ni lazima niwe na gunia tatu mbili, niwe na gunia mbili mchele, nikiwepo hapo ndani, mimi nimevuka, niko salama kabisa, niko salama kabisa. Lakini kwa namna hiyo ameshaweka ndani hapo, ameshaona yuko salama kabisa. Kwa namna hiyo anakuja kanisani, anasikia kuna mavuno, na anaposikia kuna mavuno, kitu kinachoingia ndani kwake cha kwanza ni kwamba huwa ameanguka kwenye zile gunia ulizoweka zile ndani pale, Gunia mbili. Cha kwanza alitoa gunia mbili, lakini cha pili kinachotoa kinasema ukitoa gunia mbili utaishi. Ukitoa gunia mbili utaishi. Kwa hiyo unatoa gunia ile mbili, lakini fungu lako kuna ingine inasema utaishi. Sasa kwa hiyo unaona maisha yetu asilimia kubwa tunavyodanganya, na unaweza ukabaki na gunia zote tano ndani na bado mwaka usiumalize. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Bado unaweza ukabaki na gunia zako tano za bajeti yako ya mwaka, kwamba nilikuwa na gunia tano nyumbani, familia yangu inakufa salama, bado unaweza ukabaki nazo na bado unaweza kuvuka. Kwani unasikia matajiri wamekufa na wameacha kila kitu. Kuna matajiri ambao wamekufa, amekufa, lakini ukifunguliwa akaunti yake, pesa iliyowekwa ndani unaweza ukawa miaka 10 bila wewe kufanya kazi. Lakini kwa nini amekufa? Na tunapoona namna ambavyo tunajidanganya kwa sehemu kubwa, maisha ya watu tunayaishi katika hali ya kujidanganya kwamba kana kwamba tunaweza, kumbe hatuwezi, tunatakiwa kuwezeshwa. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Kwamba hatuwezi, tunatakiwa kuwezeshwa. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 3 unasema, ule mstari wa 3 unasema, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi ya kwake mwenyewe. Ndio maana nikakupitisha hapo nikakuonyesha namna ambavyo unaweza ukabaki na hiki unachofikiri kubaki navyo, lakini bado unaweza usimalize mwaka. Lakini unaweza usifike kwenye hicho hayo malengo ya kifamilia, malengo ya kwako binafsi, usifike hapo, lakini bado ukaumaliza mwaka. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa mtu hauko kwenye vitu alivyo navyo, lakini uzima wa mtu uko mikononi mwa Mungu aliyetuumba. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Uzima wa mtu hauko kwenye vitu alivyo navyo. Uzima unafungashwa kwenye vitu tulivyo navyo. Uzima uko kwa Mungu aliyetuumba. Mungu asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ile ya 12, Luka Mtakatifu sura ya 12, Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 15, Luka Mtakatifu 12 mstari ule wa 15, Luka Mtakatifu 15 anasema hivi. Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari ule wa 15 anasema, akawaambia, angalieni ndege na ndege, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Lakini kuna watu wamefikiri sana, kuna watu wamefikiri sana na kujiaminisha ya kwamba vitu tulivyo navyo ni sababu ya uzima tulio nao. Unajidanganya, unajidanganya. Uzima wa mwanadamu hauko kwenye vitu, ila uko kwa Mungu aliye. Na ndio maana unakuta hapa duniani kuna mtu ambaye yaani yeye mwenyewe binafsi hawezi kujisaidia, yeye mwenyewe hawezi kujipa msaada, yeye mwenyewe. Okay, huwezi wewe basi saidia mwingine, lakini hata mwingine naye hawezi kujisaidia. Basi kufa afa. Ngoja nikwambie, yaani kuna mtu yuko duniani hapa, yeye mwenyewe Ngoja nikuonyeshe. Mtu amekuja kanisani, alafu mfukoni ana shilingi 10,000. Hiyo 10,000 amekuja kanisani, amekuja hajachenji ili apate sadaka, kwa sababu alitarajia ichenji chenji ili apate sadaka na nyingine ibaki maisha yaendelee. Akiwa kanisani anajikuta hajachenji, anamuuliza jirani, una chenji? Anambia sina chenji. Muda wa sadaka umefika, anataka kunyanyuka, anajiuliza nafanyaje? Na vikapu vimewekwa pale mbele, haruhusu kuchenji pale mbele, huwezi kufanya chenji. Nafanyaje? Ninyanyuke au nirudi? Ni kitu kinashika, kwa sababu ndani kunakuwa na sauti mbili. Moja inasema chukua hiyo, nyingine inasema change. Kipi kinashinda? Unajijua wewe mwenyewe daima ni kipi kinashinda. 90% lazima nitakwenda Jumapili ijayo sina ile. Hapo ndipo ambapo tunapojidanganya tukifikiri tunaweza kuendesha maisha, lakini kumbe pasipo Yesu tunajidanganya, tunajidanganya, haiwezekani. Pasipo Yesu hakuna chochote kilichofanyika, hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo kumbe ni lazima ujue kwamba mimi na vyote nilivyo navyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo nikikupa, yeye atakupa sehemu na maisha yaweze kuendelea. Haleluya! Usijidanganye, kwa sababu Mungu yeye ndiye kila kitu na uzima wako uko mikononi mwake. Luka Mtakatifu ile sura ya 12 mstari wa 20 hadi 20 ile 12, Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 20 anasema hivi: lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Kama ni msomaji ulivyojiwekea kwa wewe Mungu hapa kwa tajiri. Ukisoma ile sura ya 12 kuanzia huko na ile sura ya 11 utaona yuko tajiri hapo, moja ni tajiri, lakini pili, msimu wa kilimo amelima akapata sana mpaka anafika mahali anasema ghala nilizokuwa nazo misimu mingine haziwezi kumudu kubeba nilichokula sasa. Haiwezekani. Kwa hiyo akabomoa zile ghala, akatengeneza ghala zingine zenye uwezo wa kubeba chakula ambacho amevuna, akatengeneza akaweka chakula chake akaweka makula yake akaweka hapo. Alipomaliza akaitazama ile kazi yake, akasema kwa kweli hii kazi njema. Alafu akaiambia nafsi yake, akasema nafsi yangu, sasa tumemaliza kuvuna, tumeshatengeneza maghala, tumeshahifadhi, tumemaliza. Sasa furahia ule ndani. Anaiambia nafsi yake, ameiambia hiyo mchana, alafu usiku Mungu anamtokea mwenyewe, anamtokea, anamwambia sikiliza, ni kweli umeweka maghala, ni kweli umeweka mali, ni kweli kabisa kila kitu umeweka, lakini usiku wa leo naitaka hiyo nafsi yako. Sasa cheki kinachofanyika kwenye huo mstari, haishii tu naitaka nafsi yako, lakini anasema naitaka nafsi yako, alafu anamuuliza swali, hivyo ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Sio tu naitaka nafsi yako, lakini hivi ulivyoweka hapo ukaiambia nafsi yako furahia, furahia, vitakuwa vya nani? Ukikutana na tajiri utamuuliza, anajibu kwamba vitakuwa vya nani? Kwa sababu alijiwekea kwa niaba ya kwake mwenyewe. Lakini sasa roho yako ambayo umeiambia furahia, umemaliza furahia, umeiambia hivyo, lakini wakati huo umesema roho yako naitaka hivi vitu Watu wakihangaika na waambie, nitarudi kama Yesu atakuwa akirudi. Yaani kama atakuwa amerudi, sipo. Kwa hiyo tusijidanganye, tusijidanganye, tusijidanganye. Ni muhimu sana kujua maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, hayako kwenye vitu tulivyo navyo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, hayako kwenye vitu tulivyo navyo. Kwa hiyo tusijidanganye. Na rafiki yangu mmoja alinunua suti, alafu akaniambia, "Mteule, nimenunua suti nzuri ya gharama." Kaambia hongera sana. Nilipokutana naye kwa kuna alikuwa amevaa, sema ndio hii hapa. Kaambia hongera kwa hiyo suti. Lakini nikakutana naye kwenye ile nyingine amevaa tena. Sikusema. Nikakutana naye kwenye ile nyingine amevaa ile ile. Sikusema. Nikakutana naye tena kwenye ile nyingine amevaa ile ile. Lakini kuna shida na kitu. Kwa hiyo unaona hapa tu. Wacha nikakubali. Nikitu wacha nibadilishe. Ananiambia kuna kamati za fitina. Yaani nikienda ya ile ile tu. Ndio amebadilisha, lakini hawajabadilisha. Na wewe hata kwenye ng'ombe uko nao. Hata wapi? Sasa hivi hata kwenye mfuko wake. Yaani huo tu. Sasa wacha nibadilishe hiyo. Nikamwambia unajidanganya. Amen. Amen. Kama unajidanganya. Tusijidanganye kwenye haya maisha, kwa sababu Kristo anatuwazia mema. Haleluya. Haleluya. Kristo anatuwazia mema. Acha kujidanganya. Wewe jisaidia, saidia mwingine. Na mimi nasema kila siku, na inawezekana hiyo imeshaisikia. Ninasema kila mara, nasema thamani ya maisha haiko kwenye wingi wa miaka ulionayo. Thamani ya maisha haiko kwenye wingi wa miaka ulionayo, ila thamani ya maisha iko kwenye watu wengi waliopita mikononi mwako, ambao wamesimama mahali wanasema asante Yesu kwa sababu uliniishi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Thamani ya maisha haiko kwenye miaka ulionayo, haiko hapo. Thamani ya maisha iko kwenye wingi wa watu uliowasaidia. Leo amefika mahali kwa kweli fulani amekuwa sababu mimi niko. Sasa kuna watu wengi duniani wanajisifia kumfundisha mtu mahali. Kuna mtu anafanya leo. Kwa hiyo mshahara wa watu wako. Hata zaidi sana kwa wako huyu ndiye sababu maisha kuishi. Usijidanganye. Usijidanganye. Haleluya. Unajua kuna watu ni mabaili, yaani ni mabaili kwa Mungu mpaka kwenye miili yao wenyewe. Kuna watu mabaili, mabaili kwa Mungu, lakini mpaka kwenye miili yao wenyewe bado mabaili. Oh, wewe umeambiwa hapa kuna sabuni ya kufua, hapa kuna sabuni ya kuoga. Wewe unachukua ya kufua unafunika na kuogea hiyo hiyo. Unabaili kwa mabaili na Mungu. Mwili haufuliwi. Mwili haufuliwi. Ah, mwili kuonyeshwa. Ndio maana kuna sabuni ya kuoga, kuna sabuni ya kufua. Lakini mwili unafulia, yeye unafulia lakini ubaili unapita. Alafu ukikuta mtu anasema, ah, maisha magumu, maisha magumu. Na sentensi ya maisha magumu 90% wanaelewa kanisani. Lakini huku mtaani haiko. Huyu anayesema maisha magumu, ah, anajenga. Huyu anayesema maisha magumu, ameandika gari shambani. Huyu anayesema maisha magumu, kwenye sherehe za harusi, kwenye mchango mkubwa. Wewe na hakika kwa kweli wako sawa sawa. Hauko sawa sawa. Lakini ukija huko unaelewa, kuna mikaeli na watoto. Kuna nani anakuja kusema ndio mimi maisha magumu. Lakini ukitoka nje hapo utasikia hivi ile imefika bandarini. Usijidanganye. Usijidanganye. Maisha yako kwenye wingi wa vitu, ila maisha yako mikononi mwa Mungu na Mungu anatuwazia mema. Amen. Kama ilivyo Elohim Adonai Shammah Shammah. Tafadhali Mungu aliyetoa mpaka mwisho wa siku. Tunapoimba wimbo huu. Mungu tafadhali Mungu kwa nani? Alafu yeye Umekata tamaa kabisa kabisa kabisa. Na wanaswali mingi, mbona sisi, mbona sisi, mbona sisi? Oh, wewe ni Mungu mzuri kwa ajili yao. Katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mzuri kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mzuri kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe kukata tamaa inaondoa ndani yao. Maana wao waangusha, kama waangusha kwenye hiyo kipengele. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, wavushe Bwana kabla ya mwisho wa mwaka huu, wavushe kabla ya mwisho wa mwaka huu, wapate kazi, wapate kazi, ili kukata kwa tamaa kuondoke ndani yao na waone tumaini jipya, kwa sababu wewe ni Mungu wa mema. Katika damu ya Yesu Kristo, achia milango iliyokuwa imefungwa, achia milango iliyokuwa imefungwa, inaondoka kwa damu ya Yesu Kristo, inaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Achia maisha yao katika damu ya Yesu, kanyaga juu yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, achilia kibali katikati yao, achilia kibali katikati yao katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, katika damu ya Mwana Kondoo ukaonekanie wakaenda kwa hiyo kazi na wakalipa elimu ya kukushukuru kwa sababu peke yako wastahili kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kuwatendea haya kabla ya mwaka huu kuisha, utakuongezea jambo hili, maana ulijihakikishia katika damu ya Yesu Kristo. Heshima zote ni za